Wananchi wa mtaa wa Sawe Babati Manyara wamelalamikia jeshi la polisi kwamba wamekuwa wakishindwa kuwasikiliza pindi inapohitajika kufanyika kwa upelelezi, huku wakisema vitendo hivyo vinachangia kuongezeka kwa matukio kwenye mtaa huo. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, anaitwa Charles Mangwe.
Kwa hiyo kwa ushauri mkuu wa wilaya, mambo hayaendi sawa kwenye sehemu nyingi, hayaendi sawa. Mimi ni mstaafu wa jeshi, nafikiri sijaja ofisini kwa sababu sipendi kuleta maneno ya majungu, lakini kuna mambo na nikisema unayafanya. Nataka nishauri ututafute wazee, utafute na wengine wasawe, tuje. Bado yapo ambaye hayajaongelewa, ambaye sitaki kuyasema hadharani.
Zungumza, zungumza, zungumza. Mimi nimekuja kwa ajili ya wananchi. Zungumza.
Haya, kwa kuwa umeniambia nilinde, natamka sasa.
Zungumza, zungumza.
Nataka niseme askari wote sio wabaya, lakini ofisi ya upelelezi, akipatikana mpelelezi wa ovyo mmoja, anaharibu mtandao wote wa askari. Kumbe askari ni wazuri, kumbe mtu mmoja mjinga mjinga kaharibu. Hivi hapa nilipo hapa nimepoteza mtu, kaangukia kwenye shimo, sijaja lakini nikaona nisikusumbue, naenda polepole. Katumbukia kwenye shimo, anafukuzwa na wezi, wakatumbukizwa, akanani, wakasema, wakampeleka hospitali, akasema alikuwa mwizi. Mimi kwenda nikasema hata kama ni mwizi, mimi nimekuja mumtibu. Na hospitali wanasema hatuwezi kutibu mwizi mpaka uwe na hela ndio tutoe. Nikabembeleza pale ikashindikana. Walipoona nimetoka naendelea kuhangaika, ndio kampeleka wampige x-ray. Narudi naambiwa huyu mgonjwa wako kwa sababu aliparalyze. Alipoanguka sio ametenguka uti wa mgongo, aliparalyze. Hasa mtu anaye paralyze kila kitu anaachia humo, hawamtaki wodini. Nikaambiwa mgonjwa wako anatakiwa aende mkoani. Nikaenda nikasema haya, kama mkoani tuone ambulance tumbebe. Asema unatakiwa utafute wewe gari. Sasa nyinyi si ndio mnatoa rufaa? Nikahangaika mkuu wa wilaya.
Yuko wapi sasa hivi mgonjwa?
Ngoja nitamalizia, nautia uchungu. Yule mgonjwa baadaye, kijana ambaye ni yule alikuwa ni mtoto wa dada yangu, akapiga simu, kuna zimamoto moja binti wake aliwahi kufanya kazi, aje amchukue na gari ampeleke Katish. Mimi nikamwambia waganga, mnampeleka Katish hospitali, mnampeleka wapi? Anampeleka, anaenda kwa dada yake. Atatibiwa na nani? Huyo hata hawezi kumtunza. Ikashindikana. Ikabidi mimi nikamwambia haya, mbebeni mpelekeni mtakapojua nyinyi wenyewe, itakatokea mtajua. Lakini baadaye mgonjwa akaniambia, mjomba usiniache, twende na wewe. Nikampeleka mpaka Katish mheshimiwa. Nafika Katish niende Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, huyo mgonjwa kafa. Nimezika Singida, narudi na nilishafungua Arabi. Narudi yule mwenye shimo limekaa miaka 15 na mtendaji wa mtaa wa Nyungu, wa nani wa Nyungu anajua. Naenda kushtaki pale, naambiwa hamna kesi. Sasa hamna kesi, ili shimo liliokaa miaka yote hii mtu mpaka nimepoteza mtu. Inawezekana vipi?
Tusaidie details hizo.
Kwa hiyo upelelezi hauendi vizuri pale.
Sawa.
Mkuu wa upelelezi aulizwe, kwa sababu nimeambiwa kwamba hamna kesi. Na mtu shimo lipo na mtu nimeshafukia amekufa.
Na mtu alidumbukia mle ndani.
Ametumbukizwa humo ndani.
Mimi 2020 mtoto wangu aliuawa. Baada ya miezi 8 mimi nikafuatilia kwa sababu nilikuwa hali mbaya. Lakini kufika polisi upelelezi ukaanza. Baada ya upelelezi kuanza, baadaye maaskari wananitukana. Baadaye hapo akaniambia kwanza, akamtumia message binti yangu, huna akili. Nikanyamaza, nikafuatilia bado hata tarehe niliyofuatilia ninayo hapo kwenye karatasi. Mpaka upelelezi ukaisha mpaka hospitali. Baada ya hapo, baada mtoto kuuawa akatupwa kwenye maji. Nikafuatilia mpaka kesi, nikaambia nani bado upelelezi mpaka kwa dokta. Nikarudi mara 4 mara 5. Hamna nani askari msimkute, anaambia yuko kwenye kikao. Narudi nyumbani. Baada mpaka mwezi wa 6, baada ya mwisho nikafika nikaambia mama hamna kesi hapa. Kama mara ya kwanza akaniambia kwanza kesi kama ni nitaenda kukamata. Kama ni uuaji hamna kesi ya mauaji hapa. Baada ya hapo mimi nikaambiwa mara ya mwisho kabisa kesi upelelezi umeisha wa hospitali na mpaka na kituoni inarudi kwa askari mwingine, imetoka kwa askari mpelelezi. Nikaambiwa mama nenda unakotaka, nikupe nauli unataka shilingi ngapi? Hamna kesi polisi. Baada hapo nikasema jamani, nikatoka nikafikia DC, nikamfikia mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Ndio akaniambia acha namba ya simu. Baada hapo hamna kilichoendelea mwezi wa sita mwaka jana mpaka leo sijaona kilichoendelea ndugu zangu. Naombeni msaada.
Mimi naitwa Lackson Pauli Mrema.
Mimi nazungumzia kwa niaba ya vijana wote tulioko hapa hivyo, vijana wa Sawe. Nazungumza kwa niaba wa vijana wote tulioko hapa Sawe. Vijana sisi hapa Sawe tunaonewaga sana. Yaani tunaanzia kwenye kuonewa kwamba kwenye kusingiziwa na pili kukamatwa pasipokuwa na kosa.
Mnaonewa na nani?
Yaani uhalifu hapa mtaani ulianza kipindi mimi toka nimekuja hapa na nimehesabu ni matukio matatu kama sasa hivi hapa. Kuna uhalifu ulitokea wa wizi, mwenyekiti anakumbatia mhalifu, alafu vijana baadaye wanakuja wanakamatwa ambao hawahusiki na ule uhalifu ambao ulikuwa umetendeka hapa mtaani. Alafu jambo la pili,
Yaani wahalifu wanajulikana lakini mnashughulikiwa nyinyi.
tunashughulikiwa sisi. Na baadhi hapa watu walishakamatwa wakapelekwa kituoni na wakatoka. Cha pili, kwenye swala la mauaji, mimi ni mgeni Sawe, nimekuja 2015 hapa. Lakini mimi nimeshahesabu mauaji ni mawili. Mauaji manne nimeshaona hapa hivi. Mwenyekiti anafumbia macho. Na hapa watu wote mpaka imekuja kuwa hivi kwa sababu kumuona tu yule kijana amefanyaje? Ametoka, lakini kuna kesi ambazo hazijafuatiliwa na watu wana uchungu. Umeona? Kuna vijana ambao walifariki hapa na kesi zao hazijafuatiliwa. Huyu sio wa kwanza.
Jana nilikuja hapa, sio? Tukaongea sana. Mlalamika kwamba yule mtu ameachiwa, yuko huru. Nikasema hapana, yule mtu hajaachiwa, hayuko huru. Ana kesi ya mauaji mahakamani. Lakini nikawaeleza kesi za mahakamani zina aina mbili mauaji. Kuna mauaji piwa na kuna mauaji ambayo sio piwa mauaji. Na nikawaeleza kwamba hiyo kesi tayari iko mahakamani, hata sisi ni mashahidi kwenye hiyo kesi. Sasa nikawaambia sisi polisi tushafanya kazi yetu, ile kazi ya kupeleka mtu mahakamani ni ya mwanasheria mkuu wa nini? Wa serikali, ndio anaandaa mashtaka anapeleka wapi? Mahakamani. Na kama alidhaminiwa kule mahakamani, sisi polisi hatuwezi kuingilia mahakama. Mahakama ni muhimili mwingine. Kama mtu hata kama kweli kesi ilikuwa ni manslaughter, sikuwa kuna reasonable doubt kwamba bana huyu mtu inakuwaje? Si wange reason wenyewe kule. Lakini sio polisi. Polisi tumefanya kazi yetu. Tulikuja hapo, tulipewa taarifa baada ya mtuhumiwa kufika polisi pale amejisalimisha mwenyewe, tukapewa taarifa, tukaja hapo, mimi mwenyewe nilikuja nikakuta huyo aliouliwa hayupo, yuko wapi? Hospitali. Tukatafuta mashahidi, tukaingia ndani, tukafanya upekuzi wetu ndani pale, tulivikuta, niwaambia jana, tulivikuta pale ndani, tukaenda hospitali, tukakuta mwenyekiti na watu wake, yule mtu ashafariki. Daktari ashafasify kwamba mtu afariki. Tukamchukua yule mtu, mochari ilikuwa hakuna watu, mochari imejaa, tukampeleka mochari wapi? Ya mkoani. Tukafanya kazi zetu, tukamshikilia yule mama, tukamshikilia na yule jamaa, tukaandika maelezo baadhi ya watu, tukapeleka kwa mwanasheria, akamfungulia mashtaka. Sasa kama kuna mtu yuko nje, sasa nimeongea na DPP, DPP amesema hivi, kama kuna watu wana doubt fulani waunde groups kesho, niwapeleke pale kwake akawaeleze. Na jana niliongea kitu kingine kwamba kama kuna ushahidi mwingine mtuletee, tuendelee kufanya nini? Kukusanya ushahidi.
Kuna maelezo ya ziada tumekuwa tunayapata hapa mpaka kamanda hapa yamemuingia, ambaye ndio mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Babati. Sawa jamani? Mkuu wa upelelezi yuko hapa, ni mkono wake wa kulia. Sawa? Na hao mimi ni washauri wangu, tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Uwezo wao mimi naujua, sina mashaka nao. Umenielewa eh? Ninachotaka kusema ni kwamba kwa maelezo niliyoyasikia hapa nimegundua kwamba zoezi hili kwanza limepelekwa haraka haraka, lakini kuna vitu vingi vya msingi havikufanyiwa kazi hapa. Sawa jamani? Kwa uelewa wangu mimi kama Mtanzania wa kawaida niliyekwenda shule na mtu niliyefanya kazi serikalini kwa muda mrefu. Mimi sio polisi, lakini serikali naijua, nimefanya kazi serikalini, najua mfumo wa serikali ulivyo. Lakini mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya na vyombo pale. Kwa hiyo najua mfumo wa upelelezi unatakiwa uendeje na uishie wapi. Sawa? Ndio maana nikasema huyu mwanasheria wa serikali ofisi ya DPP, taarifa muhimu anazozitegemea ni taarifa za upelelezi. Pamoja na kwamba naye ana maoni yake na wakati fulani unaweza kumpa ushauri akaukataa, lakini taarifa mama inayompelekea kuandaa mashtaka ni taarifa ya upelelezi. Kwa hiyo namna ambavyo upelelezi unafanywa unamrahisishia sana kazi mwendesha mashtaka ya kuandaa aina fulani ya mashtaka kwa mtuhumiwa ambaye yuko mbele yake. Sawa jamani? Kwa hiyo hapa kijijini, hapa kwenye mtaa kunaweza kuwa na watu wawili watatu walienda kutoa maelezo kule ambayo yanaonekana sio sahihi, lakini aliyesomea shughuli ya upelelezi si yupo? Anayetakiwa kujua hapa napigwa chenga ukweli huko huku si ni yeye? Umenielewa eh? Kwa hiyo bado mimi nalia na upelelezi kwamba upelelezi ulitakiwa uende mbali zaidi, ulitakiwa uende mbali zaidi kujiridhisha